Huenda ukawa miongoni mwa watu wanaopenda kula viazi vitamu au watu wa pwani huviita viazi tamu. Lakini swali la msingi, je, unafahamu aina na faida za kula viazi hivyo? Kama hujui, basi shaka ondoa. Nipo hapa kukujuza kwa undani kabisa. Viazi vitamu ni miongoni mwa mazao muhimu yanayotumika kama chanzo kikuu cha chakula katika maeneo mengi nchini. Zao hili ni maarufu kutokana na uwezo wake wa kuvumilia ukame na hivyo husaidia katika kupunguza njaa katika maeneo hayo. Kiasili viazi vitamu vimetokea Amerika ya Kati na Kusini, ingawa nchini Tanzania zao hili hulimwa zaidi katika mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Dodoma, Morogoro, Kagera, Arusha na Ruvuma. Viazi hivi hutumika kama chakula na hutayarishwa kwa aina yake kulingana na asili ya kabila au eneo husika. Mathalan, jamii ya Wasukuma wanaotokea mikoa ya Mwanza, Shinyanga na Geita huviita viazi hivyo vilivyochemshwa na kukaushwa juani matoborwa, na huweza kutumiwa kwa muda mrefu zaidi. Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo, kuna makundi matatu ya viazi vitamu ambayo ni viazi vitamu vya rangi ya chungwa, orange fleshed, viazi vitamu vya rangi ya zambarau, purple fleshed, na viazi vitamu vya rangi nyeupe, white fleshed. Viazi vitamu vya rangi ya chungwa mara nyingi huitwa kiazi lishe, na hii ni kwa sababu kikikata kina rangi ya chungwa ndani yake. Rangi hii ya chungwa inatokana na kirutubishi aina ya beta-carotene ambayo ni moja ya vitamini A, na kadiri rangi inavyokuwa imeiva na kiasi cha beta-carotene kinakuwa kingi. Viazi vya rangi ya chungwa vina kiasi kikubwa cha vitamini A ukilinganisha na viazi vitamu vingine. Viazi hivi sio kwamba ni vitamu tu, vile vile ni vizuri kwa afya, kwani vina vitamini A na virutubishi vingine ambavyo kwa ujumla husaidia kuondoa utapiamlo na upungufu wa vitamini A kama vikitumiwa ipasavyo. Virutubisho vingine ni wanga, nyuzinyuzi, antioxidants, vitamin C, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5, vitamin B6, vitamin E, vitamin K, potassium, manganese, protini, karisi, sodium, madini chuma na foleti ambayo vyote ni muhimu kwa afya ya mtumiaji. Kwa mujibu wa chapisho la elimu ya lishe, umuhimu wa matumizi ya viazi vitamu lililochapishwa na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC, gramu 125 za kiazi lishe kilichochomwa na kuokwa hutoa vitamini A inayotakiwa na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, watoto wenye umri wa kwenda shule na kina mama wajawazito na wanaonyonyesha. Ni upi umuhimu wa viazi vitamu? Faida kuu za viazi vitamu katika afya ni pamoja na kusaidia kujikinga na magonjwa ya moyo, kiharusi, saratani, kurekebisha mzunguko wa damu kulingana na madini yaliyomo, kurekebisha kiwango cha sukari mwilini kulingana na virutubisho vya carotenoid ambavyo havina rehemu, pamoja na kuzuia uyabisi wa tumbo kwa sababu ya nyuzinyuzi zilizomo katika viazi hivyo. Aidha, kiazi chenye uzito wa gramu 200 huwa na vitamin A mara tatu ya kiasi kinachopendekezwa kula kwa siku kwa mtu mmoja, huku vitamini hivyo vikiwa muhimu katika afya ya macho, ngozi, utumbo, kukua kwa mifupa. Pia husaidia mfumo wa uzazi, mfumo wa upumuaji na ukuaji bora, kuongeza kinga ya mwili na kusaidia watu wasizeeke haraka. Na kwa upande wa tovuti ya Healthline, gramu 200 za viazi vitamu vilivyookwa na ngozi vinaweza kutoa kalori 180, wanga gramu 41, protini gramu 4, mafuta gramu 0.3, nyuzinyuzi gramu 6.6, vitamini A asilia 213 ya thamani ya kila siku, vitamini C asilia 44 ya thamani ya kila siku, manganese 43, shaba asilimia 36, asidi ya pantothenic asilimia 35, vitamin B6 asilimia 34, potassium asilimia 20, pamoja na niacin asilimia 19 ya thamani ya kila siku. Hata hivyo, tovuti hiyo imeendelea kufafanua kuwa ni muhimu kwa watu wote kuhakikisha kuwa wanatumia viazi kulingana na kuwa na asilimia kubwa ya virutubisho vya vitamini A na gharama nafuu ukilinganisha na vyanzo vingine vya vitamini A kama mayai, maziwa, samaki na maini. Vyanzo vingine vya vitamini A ni mapapai, maboga, karoti, parachichi na pilipili nyekundu, ingawa upatikanaji wake sio rahisi kama upatikanaji wa viazi vitamu. Jina langu ni Fatuma Hussein. Tukutane tena kwenye makala nyingine ambayo nitaendelea kukujuza na kukupa faida za vyakula mbalimbali.